Okay.
Ehe, alikimbia kweli, yeye alirudi huku tulikotoka.
Ndio.
Sasa huku nilikokuwa mimi ikabidi nianze kuwaita majina.
Mm.
Sasa wakati ninatapatapa, nipo kwenye jiwe, ninapapasa papasa jiwe, sasa ile naangaza, nikiza mbele sioni vizuri.
Ndio. Mm.
Nikaanza kuwaita majina. Nikamuona kwa mbele jamaa anakuja, yule jamaa ambaye nilikuwa naye nimesimama naye akapita kushoto.
Mm.
Nikamuona kwa mbele anakuja, ananiambia niko huku, lakini sasa ananiambia niko huku akiwa amesimama hasogei.
Ah.
Ananitizama ananiambia niko huku.
Eh.
Sasa mimi nilitoka pale mbio mbio kwa ajili ya kumsogelea ili kusudi tuwe, lakini kile kitendo nimeruka hatua ya kwanza ya pili, yule bwana alipotea pale, ni kitu kama mwangaza hivi.
Aha.
Sasa kile kitu kilinishtua. Sasa wakati yule bwana kapotea pale, kile kivuli chake kimepotea pale,
Mm.
nikamuona anatokea tena sehemu nyingine, anakuja anafanyaje? Anakimbia, anakuja pale nilipo.
Mm. Ndio.
Akaja moja kwa moja, nikaona mimi nilivyomuona anakuja anakimbia, nilihisi ni yeye.
Mhm.
Kwa hiyo na mimi ikabidi nisogee kwenda kumgusa, nimwambie niko hapa. Anakimbia ni kama vile mtu haoni anakoelekea.
Mm.
Yule bwana alipita kwenye mwili wangu, akanipita kama kivuli, akatokea nyuma.
Sijaelewa hapo.
Yaani nilimuona anakuja anakimbia.
Mm.
Sawa, lakini hakuwa ni yeye.
Mm. Hakuwa yeye.
Hakuwa yeye. Yalikuwa ni yale yale mauzauza niliyoyaona mara ya kwanza, kwa sababu mara ya kwanza nilimuona amesimama.
Eh.
Ananiambia niko huku akiwa ametulia hasogei.
Sawa.
Ile nimesogea kumfuata alipotea.
Aha, sawa, aha.
Alafu tena nilipokuja kugeuka nikamuona anakuja ananiface mimi, anakuja ananikimbilia.
Eh, eh.
Lakini ni mtu ambaye anakuja kama vile haji kuniona, kunihug mimi.
Ah.
Ehe, ni kama vile kuna sehemu anaelekea. Alikuja akaniingia akapita kwenye mwili wangu kama kivuli.
Mm. Sawa.
Akatokea kwa nyuma.
Mm.
Nilipokuja kugeuka nikamuona anakimbia, akakimbia akafika sehemu ile. Sasa nahisi ilikuwa ni maono ambayo nilikuwa naonyeshwa vitu vinavyoendelea pale ndani.
Aha.
Yule bwana alivyofika mbele alitokewa na nyoka mkubwa sana mbele.
Mm. Hapo unaona kabisa.
Ninaona kwa macho yangu nyoka mkubwa, alafu alikuwa ni nyoka mweusi,
Aha.
sio chatu.
Sawa.
Nyoka alikuwa ni mkubwa, ni wale nyoka weusi, lakini ni mkubwa vibaya sana, mithili ya chatu, ila ni mweusi. Alivyofika pale jamaa alimzungusha kwenye mkia akambana yule bwana, nikamuona anammeza.
Eh. Mm.
Sasa wakati huo mimi niko kwenye pango, yani kwenye jiwe kwa chini nimejibanza au nimejificha kwa lugha nyingine.
Mm.
Yule jamaa kitu ambacho anafanyiwa. Sasa hapo mimi ninatetemeka, nawaza ninatokea wapi na yule nyoka yuko mbele.
Eh.
Hapo nipo kwenye pango. Ninatokea njia gani?
Aha.
Yule bwana nikaona amemezwa mpaka akaishilia kwenye tumbo la yule nyoka.
Mm.
Yule nyoka alivyomaliza pale, alijikunjulua taratibu akalala chini akaondoka akarudi alikotoka.
Eh.
Sasa wakati mimi nimesimama sasa, nataka nikimbie.
Ah.
Yule bwana ambaye alikuwa yule aliyetutawanya sasa, ambaye alikuwa na tochi, nikamuona na yeye anakuja nyuma yangu, anafika ananiambia njia hiyo huku, tupitie huku, mwenzetu tayari ameshamezwa.
Ah. Ah. Na tukio limetokea nyinyi unaliona kabisa.
Mimi ninaliona. Sasa nikajiuliza, wewe umelijuaje?
Mm.
Mwenzetu ameshamezwa, wewe umemuonea wapi?
Eh.
Akaniambia kwani na umemuona? Nikamwambia mimi nimemuona kamezwa pale na nyoka. Wa aina gani?
Mm.
Nikamwambia nyoka alikuwa ni mweusi. Nimeona nyoka mweusi kameza. Yule jamaa alikuwa ni yeye, sio mauzauza.
Eh. Mm.
Akawa amenishika mkono.
Eh, okay.
Akanishika mkono akanivuta.
Sawa.
Akaanza kuniongoza njia. Tukaanza kukimbia. Kweli njia ambazo tulikuwa tunapita zilikuwa zinaonekana ni njia ambazo ziko salama.
Mm.
Tulipofika mbele tulikutana na binti mmoja mrembo sana.
Sawa.
Binti mmoja mzuri sana, alikuwa ni mrefu.
Mhm.
Yaani ni binti kusogea mbele kwa ajili ya kwenda kufanya nini?
Eh.
Kumpush yule binti.
Mm.
Yule jamaa akawa ametangulia mbele.
Mhm.
Tumetembea, tumetembea, tumefika mpaka pale, akanyosha mkono kwa ajili ya kumpush nani?
Eh, eh.
Yule binti atoke nje. Yule binti alikuwa akitutazama, haongei chochote.
Eh.
Alivyonyosha mkono kumpush, alijikuta anasukuma hewa tu, pepo, hamna kitu.
Okay.
Sasa mimi nilivyoona ile tukio kiukweli nilimpita hata yule jamaa, nilitoka mbio.
Mm.
Nilikimbia, nilikimbia, kimbia. Nilipofika mbele kule sasa sijui ninakoenda. Nilipokuja kugeuka nyuma, yule jamaa nimempoteza tena simuoni. Na yeye nilivyomuacha na yeye alihisi nimepita si kona gani, na yeye akapita kona nyingine.
Aha.
Sasa nilipofika kule mbele Nikakuta kuna familia iko pale.
Mhm.
Kuna watu walikuwa wameketi pale
Mhm.
wakiwa wanakula chakula
Wapi?
pale pale kwenye mapango,
Sawa.
wameketi pale wakiwa wanakula chakula.
Eh.
Wameweka, kuna wali, kulikuwa na tambi, kulikuwa na ndizi, kulikuwa vyakula vyetu kabisa hivi ambavyo tunakula sisi hapa nyumbani Tanzania.
Mhm.
Sasa nikawaza hii familia huku inafanya nini?
Mhm.
Sasa nikawa nimepiga hatua ili niende pale kwa wale watu niombe msaada.
Ndio.
Lakini nilipofika pale hakuna hata mmoja ambaye alinisemesha wala hakuna hata mmoja aliniangalia.
Mm.
Nilikuwa nikizunguka ile meza ninaizunguka na wao wako pale. Semesha, ninapiga piga meza hivi lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akiongea.
Sawa.
Walikuwa wakiniangalia, yani wote walikuwa busy na mambo yao wanakula tu.
Sawa.
Sasa nikawaza hapa hiki ni kitu gani? Haya ni mauzauza au ni kitu naona ukweli?
Mhm.
Sasa kumbe pale ambapo nilikuwa ilikuwa nikizunguka jiwe, kulikuwa na jiwe mazingira yale.
Eh.
Nikilizunguka lile jiwe kwa nyuma, natokea nje ya lile pango upande wa pili.
Mhm.
Sio huku tulikoingilia, upande wa pili.
Sawa.
Lakini mimi sikujua. Sasa wakati niko pale nikasikia sauti, kuna mtu anaongea.
Mm. Eh.
Sasa baada ya kufuata ile sauti nikagundua ni sauti ya yule dereva ambaye tulimwacha nje.
Mm.
Nikaa nimefuata ile sauti na nikajikuta nimezunguka nyuma ya lile jiwe, nikaona kuna mwangaza unaingia ndani.
Mm.
Ndio nikaenda kukutana na yule dereva. Ananiita, naye anakuja anapiga kelele. Baada ya kutoka pale sasa tunakimbia kule ilipokuwa gari. Tukamkuta yule jamaa ambaye alikuwa ameshikilia tochi akiwa pale nje amevunjika mguu.
Eh. Aha.
Yule bwana alikuwa ameshika tochi, amevunjika mguu. Sikujua ni nini kilimvunja mguu kwa sababu tuliachana wote kule. Na hata sikumuuliza kwanza nilivyomuona hapo, sikumuuliza chochote kwa sababu kila mtu alikuwa na uoga.
Eh. Sawa.
Tukaanza kuulizana mwingine yuko wapi. Tuliona kuna mwenzetu alimezwa mule ndani.
Ndio.
Sasa alimezwa kweli au alimezwa tuliona mauzauza? Kwa sababu mimi tukio nililiona mwanzo mwisho, na yule bwana aliyevunjika mguu na yeye pia ile tukio aliliona mwanzo mwisho.
Mm. Eh.
Sasa ni nani ambaye aliona kitu halisi?
Aha.
Tukajikuta wote tuliona kama mauzauza, lakini yule bwana kweli haonekani.
Eh.
Yule dereva akasema inabidi tupande gari tuondoke. Kiukweli huyo kama amebaki huku, huyo tunamtoa kama sadaka.
Aha.
Hatuwezi kukaa kuvumilia hapa hii hali. Tulikwenda kwa furaha kwa ajili ya kwenda kuchukua mali, lakini mwisho wa siku iligeuka ni majonzi.
Eh.
Lakini tamaa huwa haimuishi binadamu kwa uharaka namna hiyo. Tulitoka pale, sawa, mwenzetu tulimtelekeza mule.
Eh. Mhm.
Tukaondoka, tukarudi mpaka mjini. Tulivyofika kule, yule bwana tulimpeleka hospitali, alikwenda kutibiwa.
Ah.
Mguu ulivunjika, lakini sio kwamba ulikuwa umekatika wote umedondoka, hapana. Alivunjika mfupa.
Ah.
Alikwenda akafungwa POP mguuni, kwa hiyo akawa ni mgonjwa, akawa ni mtu wa nyumbani.
Mhm.
Sasa pale tukawa tumebaki watu hawa wawili tu, mimi pamoja na yule dereva.
Ah. Mm.
Yule dereva akaniambia kule kuna mali, hatuwezi ku give up namna hiyo. Yale mlioona kule ni mauzauza hayo, hata sisi kabla tujaanza mpango wa kwenda huko tulishasimuliwa tukasikia kwamba kuna mauzauza.
Ndio.
Kwa hiyo ukienda pale, ukienda kwa mganga, ukaenda ukatengenezewa madawa, yale mauzauza huyaoni. Yaani pale hata mlango wa kwenda kwenye zile dhahabu kule hivi unauona.
Mm.
Tukashawishiana pale, yule bwana akawa amenipeleka kwa mganga. Tukawa tumekwenda kwa mganga kwa mara ya kwanza, nakwenda kwa mganga.
Ndio.
Tukafika pale, yule mganga akatuambia kama mna uwezo wa kwanza alituuliza mnaofanya hii kazi mko wangapi? Tulimwambia tulikuwa wanne, lakini mmoja ni kama alimezwa. Tuliona amemezwa na nyoka kwenye pango.
Ah, sawa.
Yule mganga alichokisema, alisema kwamba yule hajamezwa,
Ah.
ila yule amechukuliwa, kuna adhabu ambayo anaitumikia kwenye hayo mapango mule, yuko mule mule.
Ina maana yuko kule kule au?
Na alituambia kwamba kumpata hamwezi mkampata kwa sababu nyinyi mliingia mlikiuka nini?
Mm.
Mlikiuka masharti, na hakuna binadamu yoyote anatakiwa kwenda pale.
Ah.
Na ukienda ukatoka salama, mshukuru sana Mungu wako
Okay.
kwenye zile hazina zilizoachwa pale.
Yeah.
Basi yule mganga pale tukaambia kuona tusaidiaje, hata tusipompata ndugu yetu sawa, lakini sisi tuko tunataka angalau tupate mali kidogo, hata kama ni dhahabu kiasi, hata kama ni kilo kadhaa.
Yeah.
Yule mganga akatuambia naweza nikawatengenezea namna, nikawapa dawa, lakini hii dawa itatumika ndani ya muda. Ule muda ukiisha,
Mm.
Ina maana kwamba hata nyinyi hamtatoka, mtakufa mule.
Akamwambia hivyo.
Ehe, mganga huyo.
Aha.
Sasa sisi kwa kuwa tushasikia kwamba inawezekana kutengenezewa dawa na hiyo dawa ina muda, tukamwambia we tengeneza, alafu hiyo dawa utaipaipa kidogo muda uwe mwingi mwingi kidogo.
Eh.
Mganga akatuambia sio mimi ninayetoa sheria za muda, inayotoa sheria za muda ni mizimu yangu.
Ah. Aha.
Akatuambia yule mganga.
Mm.
Tukasema sawa. Yule mganga kweli akaenda akazungumza na mizimu yake. Baada ya kuzungumza na mizimu yake pale, akawa ametuchanja, akatuwekea madawa. Umeona bwana?
Eh.
Akatuwekea madawa dawa pale, akatuambia kwamba hii dawa niliyowapaka kwenu nyinyi ni kama kinga, mtakapoingia pale hamtofanyaje?
Mm.
Hamtoonekana.
Hamtaonekana.
Yale mauzau, yale majini manini yaliyomo mule hayatawaona. Sasa mimi niliwaza kitu fulani.
Sawa.
Eh.
Hivi kweli dawa ya mganga hilo nilijiuliza mimi kwenye kichwa changu, japokuwa sikumshirikisha mwenzangu.
Mm. Mm.
Nilijiuliza hii dawa ya huyu mganga inaweza kufanya jini kweli asituone? Ina uwezo huo?
Aha.
Nilijifikiria sana hayo maswali, lakini nikaona kwa kuwa ni mara ya kwanza nimekuja kwa mganga, acha nione.
Acha ukae kimya.
Acha ninyamaze nione.
Aha.
Kwa hiyo ilibidi ninyamaze tu. Tuchanja akatupaka ile dawa, baadaye akatupatia vitu kama ilizi. Akatuambia hizi ilizi inabidi mfunge kwenye mikono yenu. Tukawa tumefunga ilizi kwenye mikono basi. Baada ya hapo akatuambia kwamba hizi dawa ambazo nimewapa na hizo ilizi zinafanya kazi ndani ya masaa 3 tu mnapokuwa mmeingia eneo la tukio. Ikizidi hapo dawa inaishiwa nguvu na mnaweza mkakamatwa na mkaonekana na msitoke tena. Sisi tulikubaliana naye, hatukupingana naye, tulikubaliana naye mganga. Akawa ametupatia ilizi hizo tukajifunga kwenye mikono, mkono wa kushoto tukafunga ilizi, tukafunga ilizi na huku tumeondoka. Kwanza yule mganga alituambia kwamba hizo ilizi zinapumua hivi. Umezifunga mkononi, na maana ilizi ukiifunga mkononi hapa ikiwa inapumua unakuwa unaisikia hapa inapumua.
Okay.
Kwa hiyo akatuambia kwamba endapo unapokuwa ukitembea ukipita sehemu kuna ulinzi, wameweka ulinzi wa hayo majini yao, ile ilizi ina sense, utaisikia ikipumua.
Mhm. Ah. Eh.
Ikipumua ilizi ujue maeneo hayo uliyopita
Eh.
kuna jini liko hapo.
Ah, sawa.
Aha, ikipumua tu, isipopumua ikitulia ujue usalama upo popote pale unapoenda.
Mm. Mm.
Basi tukawa tumeondoka pale.
Ndio.
Tuko hawa tu wawili.
Wawili tu. Mm.
Tumetoka pale kwa yule mganga moja kwa moja mpaka pale nyumbani ambapo tulikuwa tunafikia sasa, tulipokuwa tunakutania. Tumekaa pale tukaanza kupanga mipango yetu, kesho tunaamka saa ngapi, vipi vipi, tukawa tumepanga ratiba.
Mm.
Yule bwana mgonjwa yeye alibaki. Ina maana kule tulikwenda wawili tu, mimi na yule jamaa ambaye ni dereva.
Mm. Mm. Sawa.
Tulivyokwenda gari tulipaki mbali kidogo, umbali sio kama mwanzo. Mwanzo gari tuliweka karibu sana,
Aha.
lakini gari wakati huu tuliipaki mbali kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo tulitembea kwa mguu mwendo kama wa lisaa zima kwenda kufika pale kwenye mapango.
Mm.
Tulivyofika kwenye yale mapango, njia tuliyoingilia
Eh.
ilikuwa ni ile njia ambayo siku tunatoka mule kwenye pango, mimi natoka ndo nilitokea, ndo njia tuliyoingilia.
Eh.
Kwa hiyo tuliingilia kwa nyuma.
Mliingilia kwa nyuma.
Aha.
Pia subiri kidogo. Nyinyi kwa lile tukio la mara ya kwanza mlivyoenda pale, kwanza haijawapa uoga?
Ilitupatia uoga, lakini unajua fedha, mtu mwenye tamaa na fedha hata akitokea tukio fulani ambalo ni la kutisha, kaambiwa kwamba una uwezo wa kutumia kinga na ukarudi tena kwenye lile tukio na ukafanikiwa, ehe, tayari ile ni fedha.
Eh. Mm. Eh. Eh. Mm. Ah,
Unajua tamaa ni kitu kibaya sana, tamaa ni kitu kibaya sana.
ndio.
Kwa hiyo mimi niliamini kwamba wakati huu nikienda, yale majini si wale wadada wale sitowaona, wala yale manyoka nyoka sitoyaona.
Mhm. Ah, hautayaona.
Na nilijipa imani hivyo.
Eh. Ulijipa imani.
Ehe, kwa zile dawa za mganga na yale mailizi. Tulivyofika pale, mimi ndo niliyetangulia,
Mm.
kwa sababu mimi ndo nilifungwa ile ilizi ya kutoa taarifa kwamba hapa kuna ulinzi na hapa hakuna ulinzi.
Mm. Eh.
Kwa hiyo nilivyoingia, ile familia ambayo niliona kipindi kile na tapatapa mule ndani haikuwepo tena pale tulipotokea.
Mm. Aha.
Palikuwa wazi kabisa. Kwa hiyo tuliingia pale tukaanza kuangalia sasa ni jinsi gani tunaweza tukagawana njia, kwa sababu tulikuwa wachache, tukitaka kuongozana ile kupoteza muda.
Mm.
Ikabidi tugawane njia kwamba wewe pita huku, mimi nitapita huku.
Mm.
Na siku hiyo tulikuwa na simu. Tukasema kwamba hapa inabidi tukipotea tuforce tupige simu, yani hata kivyovyote vile.
Eh, eh.
Simu ziite tuwasiliane hata kwa simu.
Sawa.
Basi tukawa tumegawana njia. Jamaa yangu yeye akawa amepitia njia ya kulia, mimi nikaingilia kwenye pango kushoto.
Sawa.
Nikaa nimekwenda napanda mawe, napanda mpaka juu.
Mm.
Sasa wakati kumbe mimi nazunguka lile jiwe na nalipanda kwenda juu, jamaa yangu na yeye pia, na yeye kumbe alikuwa anaelekea juu.
Aha.
Tuko tunatembea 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 tunatembea. Mimi niko sasa huku nikawa nasikia milio ya hawa wanawaitaga paka wa mapango.
Paka wa mapango ni kina nani?
Kuna paka wa mapango wanaitaga paka shume. Huwa wanaishi kwenye mapango, wanazaliana kwenye mapango.
Ah, sawa.
Wanakuwaga na masikio fulani hivi.
Eh.
Masikio yao yanakuwaga na vincha vimanyoya hivi juu.
Ah, okay.
Anza kulia mule.
Mhm.
Wamelia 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 mule. Sasa nikawa nafikiria hawa paka ni kwamba wanaishi na ile familia humu au ni vipi? Au ile familia ilikuwa ni mauzauza, lakini kwa kuwa nina zile ilizi za yule mganga, kwa hiyo mimi nikawa naona najiona niko safe.
Mm. Uko vizuri.
Aha. Sasa nilipita sehemu fulani, yaani ilikuwa ni kitendo cha ghafla.
Eh.
Nikahisi kuna kitu kimepita mbele yangu kama kiza fulani hivi kimepita tu ghafla, vup.
Eh.
Yaani ni kama kuna ndege, ndege si ndege, kama mtu si mtu, kapita spidi.
Eh.
Nilisimama. Nilivyosimama nikasikia ilizi ya upande huo huko imeanza kupumua.
Aha.
Ilizi ya upande wa kulia.
Ndio.
Na mganga alisema kwamba ukisikia ilizi imeanza kupumua, inabidi uendelee kutembea, usisite wala usisimame, kwa sababu ukisita hilo jini litahisi umeliona.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Kwa hiyo ilivyoanza kupumua mimi sikusita, nilianza kutembea.
Mm.
Nikaanza kupiga hatua. Lakini kadri ninavyozidi kupiga hatua nasikia ilizi inazidi kuongeza spidi ya kufanyaje?
Mm.
Ya kupumua.
Ah, kupumua unazungumza ni kucheza.
Yaani ni kama inapumua, kama jinsi unavyoona tumbo lako unavyohema, unatoa pumzi na kurudisha.
Ah, eh, eh.
Na yenyewe ilikuwa inacheza hivyo.
Oh, sawa.
Kadri ninavyozidi kupiga hatua nasikia nazidi kuongeza ile spidi ya kupumua.
Mm. Mm.
Sasa nikawaza pale pale kwamba huyu jini atakuwa hatua ninayoipiga na yeye pia anapiga hatua. Lakini kumbe yale mazingira yote ninayoyapita, upande wa kushoto na upande wa kulia pia, wamejipanga majini, wana sura hiyo,
Mm. Ndio. Sura moja.
wana sura moja.
Eh.
Nilipofika mbele ile ilizi iliacha kupumua, ikabidi nigeuke.
Mm.
Kwa nini nimeacha kupumua? Nigeuke kuangalia. Nilivyokuja kugeuka kuangalia, nilikutana na sura moja, lakini watu ni wengi. Kuanzia pale nilipoanzia kutembea mpaka nilipofikia.
Eh.
Upande huu kuna watu kama 20 wamejipanga, na upande huu kuna watu kama 20, alafu wanatazamana.
Aha.
Wote wana sura moja.
Sawa.
Nilichokifanya pale, niligeuka. Nilisahau tena masharti ya mganga, kwa sababu mganga hakutaka sisi tushtuke.
Mm.
Pengine mimi nisingeshtuka pale kuwaona wale vile, wasingeniandama.
Mm. Mm.
Lakini mimi nilivyowaona nilishtuka, nikageuka nikakimbia, huku nikimuita tena yule mwenzangu. Hapo nimeshasahau kama nina simu tena, tumekubaliana kuna mawasiliano, nimeshasahau.
Ah, sawa. Mm.
Ikabidi nianze kukimbia. Sasa ninakimbia, ninaelekea mbele, ninafika mbele nakutana na jini anakuja, ni kama vile anatokea kule, tunapishana yani, anakuja, inabidi tena nisimame.
Mm.
Nikageuka, nikarudi huku nilikotoka, namuona mwingine anakuja, sura ni ile ile, badiliki, sura ni ile ile moja.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa kuna sehemu nilifika nikasimama, kukawa na kaupenyo kadogo kakupenya kwenye jiwe kwa chini.
Mm.
Ikabidi nilale chini nijivurute kuingia kwenye kale kaupenyo. Sasa wakati najivuta kuingia kwenye kale kaupenyo,
Mm.
nikakutana na yule bwana ambaye nilimuona amemezwa na nyoka kipindi kile.
Eh, eh,
Nikamkuta yuko pale.
eh.
Amekaa amechuchumaa, amekaa chini. Alikuwa hana nguo hata moja.
Mhm.
Amekaa amejikunyata chini. Sasa nilivyomuona niliogopa, kwa sababu niliona kamezwa na nyoka, lakini nilikumbuka mganga alisema kwamba yule bwana hajafa, yuko pale pale anatumikia adhabu.
Mm.
Nilivyokwenda kumgusa yule bwana alipiga kelele, alilia kilio fulani kama vile anapata maumivu.
Okay.
Ni maumivu fulani anayapata. Na akaniambia kabisa usiniguse.
Ndio.
Alikuwa ananiona.
Akaniambia usiniguse, ila tafuta namna unisaidie, ninateseka hapa.
Aha.
Sasa mimi nikawaza, unateseka unateseka na hujafungwa kitu chochote, sioni kama kafungwa kitu, ila tu amechuchumaa chini na yuko uchi.
Eh.
Lakini ukimgusa yani hata na kidole anakwambia anaumia sana.
Mm.
Sasa mimi pale ikabidi nitoke, kwa sababu ile ilikuwa ni gereza lake, mimi halinihusu.
Eh.
Ikabidi nijivute tena kupitia pale nikatoka. Nilipotoka, wakati naingia, nilivyotoka ile njia katikati, wakati natoka sikuona kitu chochote, ila niliona tu uwazi.
Mm. Ndio.
Kuna njia huku pako wazi na huku pako wazi.
Eh.
Kwa hiyo nilishika njia ya kulia, nikaanza kutembea nayo huku nikimuita yule bwana.
Mm.
Nilipofika mbele nikakumbuka kuna simu, nikatoa simu. Sasa wakati natoa simu nimpigie, simu ikaniponyoka, ikafanyaje?
Eh.
Ikadondoka chini, na chini ni mbali. Ilienda inajipigiza kwenye mawe ikapasuka, ile simu ilisambaa.
Aha.
Kukawa hakuna mawasiliano mule ndani. Hutakiwi kufanya chochote. Yaani mule ndani kulikuwa na sheria ambazo sisi kumbe tuliingia pasina kujua.
Sawa.
Sasa wakati natapatapa nikasikia sauti ya jamaa analia.
Mm.
Yule dereva alikuwa analia.
Dereva. Eh.
Ikabidi sasa nielekee kule sauti inakotokea. Zile ilizi wakati ninatembea zinaendelea kupumua, ina maana kumbe mimi kila ninakokwenda wale majini wapo, ila tu hawataki wajue kwamba umefanyaje, umewaona.
Mm. Ah, sawa.
Ehe, yale madawa ya yule mganga sasa sijui na yenyewe alikuwa anawapumbaza kidogo, sijui ni vipi, sijajua pale yani ni nini kilifanyika kwangu mimi.
Sawa.
Sasa wakati nimetembea, nimefika mbele namsikia jamaa analia.
Mm. Aha.
Nilivyoteremka chini nikawa nasikia sauti. Kwanza kipindi niko juu nilikuwa nasikia sauti nalia mbele.
Eh.
Nilivyoteremka kwenda kule mbele nikasikia sauti nalia chini.
Eh.
Anaomba msaada, sauti inatokea chini. Ikabidi tena niteremke chini kule. Wakati nateremka chini, nikikaribia kufika chini nasikia sauti nalilia juu.
Kwa hiyo inabadilika badilika.
Inabadilika badilika.
Eh.
Sasa nikafikiria hiki ni kitu gani? Mbona hili jambo ni la ajabu sana.
Eh.
Nilichokifanya, niliingiwa na uoga kwanza. Nikasema sasa hapa nitaondoka, nitawatelekeza wote humu.
Mm.
Aliyekamatwa mara ya kwanza nitamuacha, na huyu naye kama amekamatwa nitamuacha.
Ndio.
Ikanibidi nianze kutafuta njia ya kutoka sasa.
Mm.
Nikazunguka. Sasa katika kuzunguka kutafuta njia ya kutokea, nilifika sehemu nikakuta kuna maandishi
Mm. Mhm.
mengine tena tofauti na yale ambayo tulionaga mara ya kwanza nje.
Ndio.
Yale maandishi sikuyaelewa,
Eh, eh.
ila nilielekea kule kule
Ndio.
nyuma ya lile jiwe ambako maandishi yameandikwa.
Aha.
Nilivyoenda niliona kwanza mwanga umebadilika.
Eh.
Kwa kule nyuma kulikuwa na mwangaza fulani hivi mweupe, mwanga safi kama vile kuna umeme mule ndani.
Okay.
Nilipotokeza kabisa sasa mazingira yale, nilikuta kuna box.
Box.
Kuna boxi za chuma zimefungwa kufuli.
Eh.
Zile boxi ni za zamani, zinaonekana ni za zamani sana, za muda mrefu.
Eh. Mhm.
Alafu kwa pembeni kulikuwa na makalai.
Mm.
Yale makalai yalikuwa yamebeba mawe fulani, yamepangwa mawe mule.
Eh.
Yale mawe sikujua yalikuwa ni madini ya aina gani, lakini gold kama gold sikuiona, kwa sababu gold nahisi ilikuwa imefichwa kwenye zile box za chuma.
Ndio. Okay.
Lakini nilikuwa nikiangalia maandishi ambayo yalikuwa yameandikwa pale, kiukweli nilikuwa siyaelewi, kwa sababu ile lugha kiukweli nilikuwa sifahamu.
Yana lugha ya kigeni.
Nilikuwa sifahamu. Sasa wakati niko na papasa papasa zile boxi ninaziangalia, nilisikia sauti ikizungumza kwa lugha ya Kiswahili.
Eh. Mm. Lugha ya Kiswahili. Eh.
Ikiniambia, fanya uondoke hapo ulipo, kwa sababu mwisho wako umekaribia, utauawa.
Aha.
Nilishtuka, ile sauti ilikuwa ni kubwa kwanza mazingira yale.
Mm.
Nilishtuka na nilijifikiria sauti ni ya nani, lakini sikupata jibu.
Ndio.
Ni nani huyu kaniongelesha?
Mm.
Kwa hivyo nilitoka pale, sikuwaza tena kubeba nini wala nini. Ile sauti ilinichanganya, kwa sababu ni sauti ambayo ilinipatia ujumbe kwa lugha ya Kiswahili.
Aha.
Kwa hiyo mimi nilitoka pale moja kwa moja nikazunguka mpaka kule nilipoingilia.
Mm. Ndio.
Ile nimetoka, nimelivuka lile jiwe kwenye ule mwanya ule wa ile njia, nikasikia kitu kimejigonga huku nyuma kwa sauti kubwa, pa, kama baruti.
Mm. Mlipuko fulani.
Nilipokuja kugeuka nikakuta ile njia ambapo nimetokea kuna jiwe limebana pale, jiwe kubwa limebana pale.
Mm. Eh. Jiwe. Aha.
Sasa Lile jiwe nahisi kipindi ile sauti inanijuza ilikuwa imeshagundua kwamba mimi ningefungiwa mule ndani na maana kitu kibaya kingenikuta.
Eh.
Kwa hiyo ile sauti mimi ndio iliyonikomboa kutoka pale kwenye ile cage. Ile ilikuwa ni kama cage fulani ilikuwa ni chumba cha kuhifadhia mali.
Eh.
Sasa wakati ile jiwe limejibana, mimi nilitoka mkuku na kimbia. Kwa mbele nilimuona yule rafiki yangu.
Eh.
Kwa mbele anakuja akiwa ameloa damu mwili mzima.
Mm.
Alivyonikaribia mimi nilimuogopa. Kwanza nilimjua kwa nguo. Na nilivyomuona kwa mbali nilihisi sura yake hii labda ngozi imefanyaje, imebanduliwa.
Mhm.
Lakini kumbe ilikuwa ni damu.
Okay.
Alivyofika pale akaniambia kwamba nimepita sehemu, nikaa nimekanyaga si wapi, nikamwagikiwa na damu. Damu imeniwasha kwenye macho. Yaani hapa macho yangu yana uono mdogo sana.
Mm.
Nikamwambia hii itakuwa ni mitego ya humu ndani. Sehemu kama hizi watu wanawekaga mambo yao. Kwa hiyo cha kufanya hapa tuangalie jinsi gani tutaondoka. Wakati huo ilizi bado zinapumua.
Ndio.
Sasa tulivyofika mbele kidogo, nimemshikilia jamaa tunakokotana, tulikuwa tumekanyaga jiwe fulani. Lile jiwe lilikuwa ni kubwa.
Mm.
Lakini cha kushangaza lile jiwe lilivunjika.
Sawa.
Lilivyovunjika lile jiwe, tulidondoka moja kwa moja mpaka chini, na mimi nilihisi kwamba ndo mwisho wangu, nimekwenda kufa.
Mm.
Tulidondoka moja kwa moja mpaka chini, lakini cha kushangaza tunaonekana tunatoka mbali na tunakokwenda ni mbali.
Ndio. Eh.
Jiwe limevunjika, tunadondoka kwenda chini na tunaona ni mbali.
Eh.
Lakini ni kitendo cha dakika kadhaa tukaonekana tumedondoka tayari tumefika chini na kulikuwa na majani.
Mm. Okay.
Hatukuumia.
Maumivu hamna?
Hakuna.
Eh.
Kulikuwa na majani. Sasa ni kama vile ni tulitupwa hivi, kama vile kuna mtu katusukuma katurusha.
Eh.
Kwa hiyo tulivyoinuka pale, yule bwana uoga ulikuwa umemuenea kwa sababu macho yake yalipoteza kidogo uono.
Eh. Aha.
Sasa jinsi ya kutoka pale ni sehemu ambapo hakuna mlango.
Mm.
Mlango ili kuupata ni mpaka juu na hakuna cha kupandia kwenda kule juu.
Sawa.
Tulikaa mule siku nzima.
Ndio.
Naweza kwa sababu hatukuwa na saa na wote hatukuwa na simu. Yeye mwenyewe simu alipoteza.
Okay.
Mule mule. Tulikaa pale kwa muda mrefu.
Aha.
Tulimaliza siku mbili.
Siku mbili.
Tuko pale ndani.
Eh.
Hakuna mtu aliyekuja kutuchungulia.
Mm.
Hatukuona chochote kile, lakini yale mazingira tuliokuwa tumekaa yalikuwa ni mazingira ambapo wanafumuka wale wadudu wanaitaga madudu washa.
Mm. Okay.
Wakawa wanatoka chini ya ardhi wanakuja wanatutembelea, wanawasha. Yani akikutembelea unahisi kama vile unababuka. Kitu kinakupitia kinakubabua, vitu vinawasha.
Eh.
Tukawa tunajikuna, tunajikuna, tunalia mule, tunaomba msaada. Tumeshasahau sasa ni tamaa hizo.
Aha.
Tunaanza tena kuomba msaada, sasa nani anakusaidia?
Okay.
Nikaanza kumlaumu tena jamaa, namwambia bana, wewe umenipeleka kwa mganga wako ni muongo, mganga wako ni tapeli. Unaona sasa ametuleta kwenye mitego kama hivi.
Mm.
Tulikaa siku tatu. Siku ya pili, kwanza siku ya pili wakati tuko mule, yule bwana hali yake ilikuwa ni mbaya, ilizidi kuwa mbaya.
Eh.
Aliyemwagikiwa damu, hali yake ilianza kuwa mbaya.
Sawa.
Sasa wakati niko nampa moyo avumilie tu, tutaondoka, tutaondoka, tutaondoka,
Mm.
kuna mtu alikuja, ni mweusi. Yule mtu alikuwa ni mweusi, unajua mweusi kama mkaa vile, yani anamelemeta, ni macho tu unayaona hivi.
Eh.
Alikuja ameshikilia panga, kalishika panga, alafu yuko kifua wazi, amevaa kinguo fulani kimeficha tu sehemu za siri.
Mm. Mm. Ndio.
Alifika kwa juu akasimama, akaanza kutuangalia kule chini. Sasa nilivyomuona mimi nilihisi sasa hapa ndo tumekuja kuchinjwa, tunauawa.
Mm. Okay.
Yule bwana alinyoosha mkono wake kwa juu, kilitokea kitu kama kitunda fulani hivi cha kijani cha duara, akawa amekitupia kule chini.
Mm. Eh. Mm. Uko mlipo?
Ehe. Sasa alivyokitupia kule chini, mimi nikajua moja kwa moja hiki ni chakula.
Eh.
Nikaona ngoja kwanza nimpe huyu bwana ale, ili kusudi kama ni sumu hii afe, nimuone.
Aha. Ah, sawa.
Ehe, atangulie kwanza huyu nimuone.
Okay.
Sasa wakati nimempa, alivyokipokea yule bwana kule juu akaondoka. Aliondoka kama anatembea kama binadamu kawaida, lakini mimi najua hakuwa ni binadamu yule.
Eh. Aha.
Yule bwana akaling'ata lile tunda. Alivyoling'ata lile tunda, akatafuna na akalimeza.
Mm.
Kile kipande akakimeza, akanipatia na mimi.
Aha.
Sasa kabla mimi sijaling'ata, akaanza kuniambia sasa hivi mbona kama ninaona vizuri.
Aha.
Nikamuuliza unaona? Akaniambia yeye sasa hivi nimeanza kuona vizuri. Nikamwambia kwa nataka kuniambia ule muwasho kwenye macho umeisha? Ananiambia yeye umeisha. Basi nikajua hii itakuwa hii ni dawa. Lakini kwa nini ametusaidia huyo mtu?
Okay.
Nilianza kujiuliza, kwa nini katusaidia? Yeye ni nani?
Mnajiuliza.
Aha, yeye ni nani mpaka katusaidia sisi?
Mm.
Sasa wakati niko najiuliza maswali,
Mm.
nilikosa jibu kiukweli. Muda ukawa umekwenda.
Eh.
Hiyo siku ikawa imepita. Kesho yake tulikuwa tumelala sasa, njaa zimezidi, hali ni mbaya.
Mm.
Tulishtukia tu kuna mtu anatusemesha, anatuita vijana.
Mm.
Tulivyokuja kushtuka tukakuta ni yule mganga aliyetutengenezea dawa.
Yule aliyotengeneza dawa.
Aliyetutengenezea dawa ndo ametuamsha.
Mm.
Sasa mimi nilivyoamka nikakutana na yule mganga, nilijua moja kwa moja yeye ndo aliyecheza ile trick ya kutuingiza sisi kule kwenye nini?
Ah.
Kwenye lile pango. Nilianza kumtupia lawama, lakini yule mzee aliniambia usiongee chochote, nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia.
Mm. Mm.
Naombeni mnishike mikono tuondoke mazingira haya. Nyinyi hapa hivi mmekufa. Yaani nikiwaacha hapa nyinyi leo hapa mnakufa.
Aha.
Tena pale nikawa na maswali mengi tena, huyu mganga tena ni vipi tena huku?
Mm. Mm.
Ina maana huyu mganga haya mazingira yote ameyashinda uwezo, kayashinda nguvu iliyoko hapa.
Ndio.
Basi tukawa tumemshika yule mganga, akawa amepotea na sisi kwenye mazingira ya kutatanisha. Nilifyu kama unavyoonaga wanavyopoteaga kwenye.
Eh.
Tukawa tumetokea nyumbani kwake.
Mhm.
Sasa ile hali kiukweli ilininogea.
Ilikunogea.
Nilinogewa na ile hali ile ya kuwa napotelea. Niliipenda ile.
Sawa.
Nikaona sasa mbona hii nikiitumia hii mbona ndo nitapata pesa nyingi sana.
Aliyekupotea.
Hiyo hali ya kupotea. Wakati wote tumetokea kwa mganga, gari tuliacha kule. Na ile gari mimi sikujuaga hata nani alifuata. Kwa sababu hatukurudi tena.
Mhm. Ndio.
Tulipotokea pale mganga akatuambia inabidi cha kufanya nyinyi hii kazi muachane nayo, tafuteni kazi nyingine za kufanya. Mtakuja kufa mnajiona. Mwenzenu kule kashashikiliwa kang'ang'aniwa. Yule bwana kiukweli mpaka leo mimi sijui kama alitoka au alikufa kule.
Eh.
Ila ninamwombeaga tu kwa Mungu.
Ah, sawa.
Sema kweli huwa ninamwombea tu kwa Mungu kwa sababu wote tulikuwa kwenye hiyo mission, lakini ninamwombeaga sana kwa Mungu.
Mm. Okay. Okay, okay.
Kwa sababu pengine singekuwa vishawishi vyangu vya mimi kutaka kazi za namna ile, asingefika huko kote.
Mhm. Sawa.
Basi yule mganga katushauri pale mganga.
Mm.
Nikawaza, nikaona lakini ni sawa, nikamwambia bwana hii kazi tuachane nayo, hebu tutafute kazi nyingine ya kufanya.
Ndio.
Au kama vipi turudi kwenye kazi za nini? Tuanze kazi za nikawaza tena kurudi kwenye kazi za kuvunja maduka, lakini sasa hiyo nilitaka niifanye kwa namna nyingine.
Kwa namna gani?
Nilitaka niifanye kwa namna ya kupotea.
Ah, ehe.
Basi yule mganga akaniambia kama unahitaji kufanya kazi ya namna hiyo, kidogo kuna gharama ambazo zitahitajika uzitoe.
Mm. Mm. Mhm.
Nikamwambia mzee, lakini mimi kwa sasa hivi hakuna nilichokipata. Huko tulikoenda ndo kama unavyoona ni majanga, tumenusurika kufa.
Mm.
Yule mzee akaniuliza, lakini kwa nini wewe unajitoa sana? Kwa nini unaonekana unajitoa sana kwenye masuala mazima ya pesa?
Mhm.
Nikamwambia mimi kwetu maisha ni magumu, na mimi nilikuwaga ninatamani sana kuja kuwa mtumishi wa Mungu, lakini naona kama vile ndoto zangu zinakwama, kwa hiyo inabidi nitafute kwanza pesa.
Eh.
Kwa sababu kanisa sidhani kama naweza nikaja kulipata kanisa hivi hivi tu. Yule mganga akaniambia, kwa jinsi ninavyokuona wewe unaonyesha utakuja kuwa mtumishi wa Mungu, lakini sema haya ambayo unayapitia sasa hivi ni tamaa ndogo ndogo tu za pesa.
Mm. Aha.
Nikamwambia sawa, tuachane na hayo. Mimi nachokitaka nataka nipotelee kama wewe unavyopotelea. Yule mganga akaniambia inawezekana wewe kupotelea endapo kama utafanya kazi ambayo nitakuagiza.
Mm. Mhm.
Yule mganga akaniambia kwamba unachotakiwa kukifanya ni kwenda kuniletea vivuli.
Ndio. Vivuli.
Wazee watatu natakiwa nichukue vivuli vyao. Mzee akaniambia atanielekeza ni mzee yupi, yupi na yupi ambao wana nyota za kuwa na mali. Basi nikamwambia mzee, mimi niko tayari. Yule mzee kuna vitu alivifanya pale, alikuwa na kitu kama kisahani fulani hivi cha chuma. Kuna vitu alivifanya pale, zikatokea picha za wazee. Akanionyesha, akaniambia inabidi ukalili hizi sura. Utakapokwenda ukikuta kuna mtu labda amelala na sura tofauti na hii, usifanye chochote. Inatakiwa umfanyie huyu ambaye ninakuonyesha. Basi baada ya hapo mzee akawa amenipatia dawa fulani, ilikuwa ni ya unga, ambayo ile dawa aliniambia nikifika Mazingira yale yule mtu nitampaka baadhi ya sehemu ambazo atanionyesha. Mimi nikaa nimekubaliana naye pale, yule mganga kama amenipa maelekezo kweli. Alichokifanya yeye ni kunisafirisha mimi, kunitoa pale kwenda mpaka sehemu ambapo nilitakiwa kufika kwa mzee wa kwanza. Alinikalisha kwenye kitu kama kitambaa chekundu, akaniambia nikunje miguu. Nikakunja miguu.